Bwana, mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Perfect Bongo TV na leo bwana tumekutana na brother hapa. Kama ilivyokuwa kawaida yetu kwamba huwa tunakutana na watu tofauti tofauti kutoka sehemu mbalimbali kuhusiana na mikasa mbalimbali ya maisha yao. Tunazungumza kuhusu maisha na watu mbalimbali. Tuko na brother hapa ambaye yeye huyu aliwahi kwenda kutafuta mali kwa waganga na mali alizipata, lakini alikutana na masharti mazito sana, mambo ya misukule, mambo ya kuua na vitu vingi sana, makafara makubwa makubwa ambayo aliweza kuyapata pale. Tuko naye hapa na tunazungumza naye. Brother, habari yako?
Salama tu za kwako?
Safi, kwema kabisa.
Ah, kwema.
Habari za hapa?
Ah, habari za hapa ni nzuri, Mungu anawasaidia.
Tumezungumza vitu vingi sana nyuma ya kamera, lakini kabla hatujaanza historia yako, kwa mtu ambaye anakutazama mara ya kwanza, labda unaitwa nani?
Anaitwa Bwana Ashraf.
Ashraf. Ashraf, umenielezea vitu vingi sana. Je, ningetaka tuanzie chini kabisa kwamba Ashraf, wewe ni mtu wa wapi, umezaliwa wapi, familia yako, elimu na kila kitu kuhusu wewe mpaka kufikia hapo leo.
Mimi ni Mzaramo. Kwetu kabisa ni Kibaha. Kibaha kuna sehemu wanapaita Msese. Mimi ni katika familia yangu nimezaliwa peke yangu. Na baada ya kupewa historia yangu mimi ya maisha yangu kwamba mama yangu mimi alikuwa ni mfanyabiashara wa pombe za kienyeji,
Okay.
Wanzuki, Gongo kwa kipindi hicho, lakini
Pombe haramu.
ya pombe haramu. Kwa jinsi alivyonipa historia ya maisha yake kwamba babangu mimi alipatikana pale pale katika uuzaji wake wa zile pombe, na baada ni mteja wake, na baada ya kumtia mimba mama akasema mzee yaani alimkimbia.
Yaani babako yeye alikuwa ni mteja wake. Okay.
Kwa hiyo kiufupi alinitelekeza mzee wangu mimi.
Okay.
Kwa hiyo mimi sijabahatika kumuona mzee wangu mpaka hivi leo.
Okay.
Basi mamangu akaniambia maisha yakawa yameendelea mpaka alipokuja kujifungua nikapatikana mimi, nikakua kua mpaka nikaanza chekechea. Darasa la kwanza maisha hivyo hivyo ya shida shida tu, mamangu mpaka afanya biashara zile ndio tuweze kula na mahitaji mengine ya kibinadamu ikiwa yanaendelea. Nilisoma mpaka darasa la 4, mamangu akaanza kuumwa. Aliumwa darasa la 4 ile mpaka nilipofika darasa la 5, mamangu hali yake ikazidi kuwa mbaya. Kwa kipindi kile, kwa sababu nilikuwa bado bwana mdogo, ikawa imenibidi kwa muda ule hata kuna baadhi ya siku nisiende shule, jaribu kufanya vikazi vidogo vidogo ili mradi nimsaidie mamangu. Maana mimi kwa ndugu zangu wote, yani kwa ndugu upande wa mama yangu, kwa mama mdogo, si mama mkubwa, si bibi nani, wote mimi siwajui. Kwa pale nilikuwa nakaa na mama yangu tu. Kwa hiyo msaada ni msaada huu ni useme labda mtu akunisaidia mwingine alikuwa hamna. Zidi zidi pale kulikuwa na jirani yetu, kuna mdada alikuwa kidogo, alhamdulillah kwamba alikuwa akipata chochote kitu. Kuna muda na muda, lakini ndo anaweza akamsaidia mamangu labda kula na vikazi vingine vidogo vidogo. Basi kwa kipindi kile maisha yaliendelea vile, na kadri ya siku inavyozidi kwenda maisha yalikuwa yanazidi kuwa magumu, kwa sababu ilikuwa inanilazimu hata shule yenyewe nisiende. Na kazi za pale nilikuwa nafanya, nilikuwa nasaidia kulima, na pale kwetu pale kuna machimbo ya mawe.
Yaani wakati huo uko darasa la ngapi? Umesema la tano.
Na tano.
Unafanya kazi za kulima na kwenye machimbo.
Nilikuwa pale kwetu kuna machimbo ya mawe.
Machimbo ya nini ya?
Yaani nachimba mawe, baada ya kupasua yale mawe kuna yani vimawe vidogo vidogo vinabakia, tunagonga kokoto. Na kazi nyingine ya kule nilikuwa nafanya kuna kukata mkaa. Pale kwetu ndo kazi zinazofanyika ndo hizo.
Okay.
Zidi zidi kazi nyingine labda ni bodaboda, na kwa kipindi kile bodaboda ilikuwa ni moja moja sana. Kwa hiyo ndo hivyo hivyo nikaenda chimbo, nabeba mawe bro. Usisikie hayo mawe kwa jinsi mawe nilikuwa nabeba mimi na kwa sasa hivi wewe kwa jinsi ulivyo hapo. Yaani ukipakia gari moja yani sidhani kama utarudia gari lingine kupakia tena.
Wakati huo sasa una umri kama umri gani? Miaka mingapi?
Kipindi hicho nilikuwa na miaka kama 11 hivi.
Na unafanya hizo kazi ngumu.
Nafanya kazi ngumu. Ilikuwa ni lazima nifanye. Ila kipindi naanza kufanya vile vile kuna baadhi ya mablaza walikuwa, maana kuna kipimo cha kubeba jiwe. Unaona kwamba usipoinua mpaka juu, yani unaona kwamba unalitom tom, yani unalishika unaliinua, unaliinua mpaka lifikie, yani mpaka mikono yako inyooke, maana unapakia kwenye gari. Kwa hiyo ushafika pale mlangoni unaliweka, kuna mwingine yupo juu analivuta. Kwa hiyo kile kipimo kama huwezi kutomu, wenyewe wanakuambia kutomu litomu, basi wewe huwezi kupakia gari. Kwa hiyo inabidi ukae pembeni.
Yaani unanyanyua kama ile unanyanyua hivi.
Unanyanyua ni sasa ila kwa sababu wengi wao walikuwa wanajua walisema maisha yangu. Kuna baadhi ya blaza pale kwa kama wananistandia, yani wananisaidia kwamba mwacheni dogo bwana naye apate riziki, si unajua maisha yake. Maana mwangu mimi ni maarufu pale. Samahani ila kwa jina na mhifadhi.
Sawa sawa.
Ni maarufu pale. Kwa hiyo watu wengi vijana wengi wanamjua, basi mimi kama ni msaada kwangu kwa watu kunibeba kwa staili hii. Basi hivyo hivyo brother, tukawa nafanya kazi zile ngumu, tunaumia. Unakuta paka jioni nimepata 3,000 4,000. Nasema alhamdulillah, napeleka nyumbani pale kama sabuni nini na mahitaji mengine madogo madogo kwa yanaendelea. Vile vile nilikuwa sichagui kazi kaka. Maana kuna brother mmoja alikuwa anatoka mjini. Watu wakitaka mahitaji kwenye maduka labda unga nini, alikuwa analeta pale. Sasa mimi sikai nyuma. Siku nikisikia kwa mfano kesho anakuja, basi mimi naenda pale. Namsubiria mpaka akija, kama sijaenda chimbo lakini au sijaenda kukata mkaa.
Kwa mpaka wakati huo shule wewe ikawa basi.
Shule ilikuwa basi tena. Kwa sababu nilikuwa na mawili, niende shule. Kwanza ya shule ya kula shule sina. Niende shule na nikakae na njaa, na nikirudi nyumbani nikae na njaa. Vile vile ukaa na njaa mimi kwa kipindi kile nilikuwa naona sio kitu. Mama yangu angekuwa anakula nini? Kwa hiyo kanibidi hiyo hivyo tu. Shule ikawa ni basi. Darasa la 5 ya mwishoni ikabidi niache kabisa shule. Basi maisha yakaendelea vile. Siku akija mwenye bodaboda yule kuleta viroba vya unga nini, naenda pale nashusha, hivyo napata buku na namkimbizia mamangu nyumbani. Na yule dada niliyokuambia alikuwa ni msaada mkubwa sana kwa upande wangu. Maana ndo alikuwa anasaidia mamangu kumuogesha. Maana alifikia stage mamangu kwa mpaka kuinuka hainuki kabisa. Yaani kila kitu inabidi umfanyie. Umuogeshe, umlishe. Kwa dada watu maskini Mungu, la Mungu ambariki sana. Ndio alikuwa msaada mkubwa yani kwa upande wangu mimi. Basi maisha
Kwa hiyo ndio ukawa umegeuka baba wa familia yako sasa.
yeah, nilikuwa nimegeuka baba. Na kwa kipindi kile baba nikawa mimi, na niseme kila kitu ni mimi. Bila mimi nilikuwa sio kitu pale nyumbani, hakuna chochote kinachoendelea.
Okay.
Basi maisha yakaenda vile, mwaka ukawa umeisha ule. Nikiwa nyumbani sasa nafanya kazi zangu. Kaingia mpaka mwaka mwingine. Na kadri ya siku zilivyokuwa nazidi kwenda, mamangu akawa anazidi kuumwa yani. Na kiufupi, kwa sababu hata tulikuwa tukienda hospitali, anachoumwa mama zaidi yani useme ule ugonjwa mkubwa, yani haueleweki. Kenda utasikia labda ana homa tu. Anapewa vizuri dawa za malaria hizi, lakini mtu haponi. Na ile hela kusema kumpeleka hospitali kubwa kwenda kuchukua vipimo vingine, kwa kweli ilikuwa hatuna hela ile, nilikuwa sina, na yule hata dada alikuwa ananisaidia. Hiyo pesa pia alikuwa hana.
Ndio.
Kwa maisha yakawa vile vile yanaendelea kuwa mabaya tu yani. Hivyo nikawa napambana. Na kuna siku hiyo ilikuwa nimeenda kukata mkaa. Maana kule tunapokata mkaa sisi ni mali asili. Na unajua kule mkaa unakatazwa bro. Siku hiyo sasa tulikamatwa kule. Kaka, asikwambie mtu. Asikwambie mtu.
Kwaje?
Usije ukakamatwa. Na yani sehemu yote ya serikali ikikwambia kwamba sehemu hii usifike, au sehemu hii bwana hichi kitu acha, kitu hichi yani ni mali ya serikali.
Yaani kuna katazo la serikali.
Yaani ya serikali kaka yangu nakuomba kaa mbali sana. Usije ukasubutu kuingia sehemu hiyo. Na kwa sababu mimi nilikuwa naonekana bwana mdogo, ndio kidogo ilikuwa salama yangu. Ila wale watu ambao nilikuwa nimeenda nao mimi ndio kunipa kazi. Kaka, ushawahi kumuona mtu umri wa babako? Yaani umri wa babako wewe, afu kijana kama wewe unamwambia katika. Tunacheka kama mazuri kaka, ila da.
Hebu nielezee hiyo ilikuwaje?
Maana kule si serikali inakataza mali asili, yani kule hutaki kukata mti, sio kuwinda, sio kukimbiza, sio mbala, sio swala, mnokela, sio nini, yani wanyama wanyama na kukata miti kule hairuhusiwi. Na wanakatazaga. Kuna baadhi ya siku na siku waga wanapita kule. Kwa hiyo ukikutwa wao wanakufanya wanavyojua wao, ni kama ni bakola. Sasa siku hiyo ndo tulikamatwa. Bro, watu walichezeshewa. Watu walipigwa bakola, alafu unaambiwa usilie.
Yaani unapigwa afu unaambiwa ucheke.
Yaani unapigwa na unaambiwa usilie.
Unaambiwa usilie ucheke.
Yaani ukilia nalo ni kosa.
Yaani kosa ukilia unaongezewa.
Kwa hiyo unapigwa ili ucheke.
Unapigwa ili ucheke. Sasa kuna hao wakubwa sawa wawili ndio wakaambiwa washindane kukatika. Mmoja anaambiwa aimbe, mwingine akatike bro.
Huku anapigwa.
Huko anapigwa. Ah, siku ile bwana siwezi kuisahau pia ile siku.
Wewe sasa ulipewa adhabu gani?
Mimi nilipigwa tu fimbo kwa sababu nilikuwa bado mdogo na nikaambiwa kabisa wewe marufuku kuingia huku. Wewe ni umri wako wa kwenda shule. Nimejielezea sana kwa sababu ya maisha yangu ambayo naishi mtaani pale na mama yangu na nini, lakini ilikuwa sio sababu ya wao kunisamehe. Basi ile siku ikapita vile na masuala ya kwenda kukata mkaa mimi nikawa nimeachana nayo, nikawa nadili na chimbo tu. Nakumbuka kuna siku yule brother alikwambia waga anakujaga na pikipiki analetaga mizigo pale. Yule brother kama yani kama mtu wangu wa karibu pia. Akawa amenizoea. Kuna siku alikuwa amekuja pale kukata mizigo. Nikajikuta tu nimemwambia, "Da kaka, maisha yangu mimi naishi sinajua." Akaniambia, "Najua mdogo wangu maisha yako unaishi." Nikamwambia sasa unanisaidia vipi? Maana mdogo wako anateseka afu kila siku ninavyozidi kwenda naona mama yangu hali yake inazidi kuwa mbaya. Natamani ningekuwa na uwezo ningepeleka hata kwenye hospitali kubwa. Hamna kazi yoyote ya kufanya huko unapotokea mjini mjini huko kaka. Akaniambia kazi zipo ila ngoja nitakuulizia vizuri. Kazi haziwezi kukosa. Wewe subiria mdogo wangu hapo, mambo yakiwa fresh tu usijali.
Sawa.
Nitakuja nitakuchukua. Nikamwambia sawa brother, fanya hivyo usije ukasahau. Kweli akawa ameondoka. Na siku hiyo akawa ameniachia 1000 nakumbuka. 1000 ile nilofanyia kazi kushusha mizigo na akaniongezea 1000 nyingine. Nikamshukuru akawa ameondoka. Maisha nyumbani akaendelea vile vile kaka kuwa magumu. Maana kuna baadhi ya siku magari hayaji kabisa chini. Kwa unakuta siku nzima napita hamjafanya kazi yoyote. Ndio hivyo hivyo inabidi uende kwenye maduka tena ukakope. Na muda mwingine kama unavyojua kwenye kukopa unaweza ukapewa au ukanyimwa. Usipewe. Kwa ngazidi kumpa mzigo tu yule dada ambaye ananisaidia. Na dada yenyewe sikufichi. Huyo mume wake yani alikuwa kifupi hapendi familia yangu, anipendi mimi na mama. Hapendi kifupi mke wake anavyotusaidia sisi. Kwa dada yetu akawa anajiiba. Kwa hiyo siku kwa mfano sisi hatuna kitu na kama mume wake yupo jua siku hiyo hatuli chochote bro.
Yaani akiwepo jamaa.
Yani akiapugi mume wake kama hajatoka, hatuli chochote. Nikazidi hivyo kumwomba Mungu kwamba siku nipate kazi ya kueleweka ili mradi nijiinue kiuchumi mimi na mama yangu. Kweli kapita pita miezi kama miwili hivi. Yule baza akawa nilimuomba kazi akawa anakuja ila akaniambia subiri subiri kama miezi miwili mitatu hivi mbele. Siku hiyo akaniambia sasa mdogo wangu jiandae hapo. Sasa napiga hesabu ukienda kule mamako utamwachaje? Nikamwambia blaza, mama mimi nitamwacha tu, nitaomba tu kwa dada ambaye ananisaidia awe ananiangalizia. Mimi niende kule mjini nikapambane. Basi sawa, natoka hapa nikirudi siku nyingine, siku ambayo nakuja kwa mzigo nitakuchukua tutaondoka. Wewe jiandae andae hapo, tafuta hela kidogo ya kumwachia mama yako, na mimi Mungu akinifungulia nikipata nitakuja na chochote kitu. Ili tumwachie, mimi nitakukata mbele kwa mbele, ukipata hela tunalipa mdogo wangu. Da, nilifurahi sana siku ile. Japokuwa sio kwamba ndo siku ambayo nimeenda kufanya kazi, ila nilipata matumaini kidogo ya mwangaza. Kweli imepita kama wiki mbili hivi akawa amerudi. Na huwezi amini bro, muda mwingine unaweza kumkufuru Mungu. Yaani hizo wiki mbili zote mimi sikupata hata hela kusema ya kumeki mali niweze kumwachia mama yangu. Zidi zidi kwa napata hela ya kula tu yani. Unakuta kwa siku napata 2000. Yaani muda mwingine kwa najiziki mimi nisile ili mamangu apate chochote kitu. Kweli mpaka siku anakuja yule brother akaniambia, ndugu wangu kwa vipi ushajiandaa? Ndio siku imefika kule bosi shamwambia nakuja kukuchukua.
Muda umefika.
Muda umefika. Nikamwambia brother, kweli siku imefika. Ila napiga hesabu mamangu namwachaje? Maana mimi sijapata hiyo pesa ya kumwachia mamangu. Maana nakumbuka nilikuwa nimeongea na yule dada yule. Yule dada akaongea na mume wake, japokuwa mume wake alikuwa hatupendi. Akajitahidi na si kamshawishi vipi anavyojua yeye. Mpaka akawa amekubali kwamba nimwache mamangu atakuwa anamwangalia. Ila ndio hivyo pia vile vile akatoa sharti yule mume wake yule dada alivyoniambia kwamba sawa anabaki kula, yeye hawezi kutoa hela yake yeye ya maisha yake yeye, yani ya familia yake, hali pia na mama yangu. Kwa Kwa kama atakaa kula ajitegemee. Au kama ni hela ni namtumia hela. Yule dada kama
Yaani kifupi hakukuwa na cha bure hapo.
ya kuwa yani hivyo yani. Na mimi nikaa nimekubali tu. Sasa hapo kana mwadisia brother alikuja kunichukua. Yule kaka maskini Mungu alisikitika sana. Akaenda kutoa hela, akaniachia 12,000. Akawa amenipa yani siku ile. Nilimshukuru sana. Ile 12,000 nikaenda kumkabidhi yule dada, nikamwambia dada, pesa hii hapa anza nayo. Mimi acha nikapambane. Nitakachokipata nitakuwa nakutumia. Akabidi aniandikie namba yake, maana hata simu nilikuwa sina pia. Akaniandikia namba yake, nikaondoka naye. Ndio siku ya kwanza sasa natoka kwetu, maana mimi nilikuwa nimekulia kwetu, sikuwahi kutembea sehemu yoyote. Zidi zidi yani kukaa pale pale nyumbani. Zidi zidi kutoka pale labda misele yangu Mzenga, si kwamba labda tubeba kokoto tunapeleka Mzenga huko Palisi. Kwenda kwenda hivi labda Mlandizi, ila mjini kabisa da nilikuwa sijawahi kufika. Sawa, yule brother akabidi nitoke naye pale mpaka kanifikisha kwa bosi. Ndio kwa mara yangu ya kwanza sasa nafika mjini yani. Siku kwanza bosi alinipokea vizuri. Akawa amenielekeza masharti ya pale ya kuishi kwake yani. Akanikabidhi chumba cha kukaa. Akanipeleka dukani. Siku ya kwanza dukani alikuwa mke wake. Kwa hiyo siku ya kwanza mimi nilikuwa sijaingia tu pale, kama nielekeza tu bei ya vitu pale. Nikaa nimeelewa, akaniambia basi kesho utaanza kazi rasmi. Ila pia kuna visharti alinipa, alikuwa amenielekeza kwamba katika duka lake kama nitakuwa tayari kufanya kazi pale. Asubuhi napofika tu pale, kabla sijamuuzia mtu kitu chochote, cha kwanza inabidi nichome udi, yani udi zile tatu. Nizichome
Yaani huo ndio utaratibu wa kazi umepewa.
Yeah. Katibu wa kazi, yani kabla sijauza kitu chochote, hata kama mtu kafika hapo ananiambia nipe kitu, yani kitu hata kama cha 50,000, yani hata viroba sio, yani hata kama anataka nini nisimpe kitu chochote.
Na ilikuwa duka la kawaida ama la jumla ama duka la namna gani?
Yani duka ile ni jumla na rejareja, duka lilikuwa ni kubwa, jumla na rejareja.
La vifaa vya kula
Ah, vyakula tu, vyakula. Nikaa nimekubali kwa sababu kwa sina jinsi. Afu na vile nilikuwa sielewi chochote kwamba nikaona sawa tu. Nikamwambia sawa bosi, nitakuwa nafanya hivyo. Na muda wa kufunga pia akasema nitakuwa nafanya hivyo hivyo, udi tatu. Sawa, kweli kesho yake ikabidi nianze sasa kazi rasmi sasa. Kesho yake nikaingia kweli nikachoma udi zile, nikaanza kukaa dukani. Kiufupi kwa kama wiki yani wiki ya kwanza na wiki ya pili ile nilikuwa nakosea kosea, nilikuwa nazidisha zidisha tu chenchi baadhi ya vitu nilikuwa na yani unajua ugeni tena kufanya mambo kama yale bro.
au na shule labda ulikopo uelewi
Ah, shule nini nayo ilikuwa inachangia, ila sio kwamba nilikuwa sielewi hivyo bro.
au hela vitu vingine kwamba
Hata kama mtu hela bro. Shule. Hela shule. Yani ni kwamba si niseme tu ugeni wa mambo yale na sio kitete, ilikuwa mazoea kifupi hivyo. Na vile vile unajua tu wakikujalia watu wengi, maana duka hilo bro sikufichi limechangamka. Nakuta watu wamejaa yani. Mpaka muda mwingine foleni, mpaka muda mwingine mwenyewe anakuja na anipiga company pale.
foleni.
Akiwepo mke wake akiwepo. Akiwa hapo nimepeka kwa ile nilikuta hivyo. Kifupi bro, Mungu akawa amenitoa kwenye hatua fulani nikafika kwenye hatua fulani. Namshukuru Mungu kwa kitu kile, yani kwa kipindi kile kidogo ikawa afadhali hata kwa mamangu pia. Kweli nikaa namuomba hela, maana nilifanya kazi kama wiki tatu hivi kabla mwezi, alikuwa analipa kwa mwezi. Nikamwambia brother, nikamwelezea hali yangu yote halisia nyumbani. Alisikitika na akanipa pole. Nikamwomba nusu ya mshahara, ikabidi niutume kwa mama kule.
Okay.
Kwa mamangu nikawa namsaidia kwa staili hiyo sasa.
Na jamaa alikuwa anakulipa vizuri tu dukani.
Nashukuru Mungu akawa analipa vizuri.
Ila utaratibu ndio huo kwamba asubuhi kabla ya yote lazima uwashe hizo udi.
Hivyo hivyo. Yaani lazima. Lazima na kweli, kwa sababu kwa maisha nilikuwa naishi kule ya jiwe bro. Na mpaka kuja kukaa tu na nige pipi, nige unga kilo, wanakuja wenyewe.
Watu wanakuja wenyewe.
Ah bro, ilibidi nifanye ninavyotaka tu.
Na hizo udi labda ulikuwa unachoma udi ngapi na unazichomea kwa wapi, yani unaziweka wapi?
Udi nilikuwa nachoma tatu. Nachoma ya kwanza nachoma mlangoni pale. Nyingine nachoma katika pembe mbili za nyuma zile. Yaani pembe zile za mbele sichomi, nachoma tu kwa mlangoni kwa kuingilia, nyingine pembe za nyuma zile, pembe kwa pembe. Yaani kama Tuseme sijui kama sambusa yani, jinsi ya kuzichoma hivyo. Kwa maisha yakawa vile, na nitaka nisahau pia. Ilikuwa kila Alhamisi. Kwa jinsi alivyoniambia, Alhamisi ni kama off. Yaani duka lake halifunguliwi.
Alhamisi yote.
Ila sio siku nzima. Ikifika saa 7 mchana ile. Azana, yani azana ukisikia, yani ninaposikia azana ndio pale ndio muda wa kufunga. Nafunga mpaka azana tena saa 2. Maana duka letu siku linakesha bro. Bosi wangu alikuwa ni Muha. Kwa hiyo duka linakesha. Kwa hiyo ikifika saa 7 mpaka sasa nafunga duka.
Funga duka.
Mpaka azana saa 2 ile nafungua duka. Yaani kwa hofu yangu ndio muda ule tu. Lakini siku nyingine zote ni mchaka mchaka. Basi maisha yakaendelea vile, namshukuru Mungu, na pia nilikuwa napata pata riziki. Japokuwa nilikuwa napata riziki, ila mama yangu alikuwa bado anaendelea kuumwa kifupi. Kuna siku nakumbuka nilimuomba ruksa kwenda kwa mama yangu. Japokuwa alikuwa mkarimu sana yule bosi wangu, lakini siku ile nilimuona akabadilika vibaya. Akaniambia, mdogo wangu, nilikwambia, alisema nilisahau kukwambia. Mimi mfanyakazi wangu akaja kufanya kazi kwangu waga siruhusu kutoka toka. Wewe utoke afu biashara yangu ilale na kuna mtu mwingine kukaa hapa. Kama unataka kazi, kama unaenda wewe nenda moja kwa moja.
Yaani bora uchague moja, ukiondoka umeondoka.
Kama ukiondoka, ukiamua kuondoka wewe nenda. Na mamangu, yani kiufupi, bibi mkubwa naye alikuwa analalamika sana kwamba kwa nini siende kumuona. Mara ilikuwa ishapita kama miezi miwili analalamika hata kwenda kumuona. Ikabidi sasa nimdanganye tu, mama nitakuja, nitakuja, ubize ubize. Sikuweza kumwambia kwamba bosi kasema hivi na hivi. Kwa maisha yakaendelea vile. Kuna siku moja sasa bosi wangu, maana si nilikwambia kwamba alisema tusifungue pale kuanzia saa 7 mpaka saa 2 usiku. Kuna siku hiyo sasa, siku za Alhamisi, ilikuwa Alhamisi.
Siku za Alhamisi.
Muda ambao azana aziniwa kabisa nifunge kwa haraka haraka, maana alikuwa yani kama nilikuwa nimejisahau fulani kwa siku hiyo. Na yani azana aziniwa mpaka azana naisha hivi, wewe ushafunga. Na mkisikia tu Allahu Akbar, jitahidi uwahi kufunga kabla azana haijaisha. Sasa kama nilikuwa nimepitiwa fulani azana karibia kuisha, kwa nini nimefunga kwa haraka haraka, yani niseme sijui, yani niseme ndio hivyo haraka haraka. Kwa hiyo nikawa nimesahau fungua chumbani, yani chumbani kwangu mimi ninapolala ndani. Kwa hiyo nikawa nimetoka pale vizuri tu, kasema ngoja kwanza ni nyumbani hata nikaoge. Nipige pige misele yangu mingine, maana si unajua hata nishaanza kuwa mwenyeji. Na nikaa hata na mambo fulani kimchumba. Kwa hiyo ikabidi kasema ndo muda wangu na mimi niende katembee tembee. Tarudi. Nikaa nimesahau funguo ndani
Funguo wa wapi?
wa chumbani kwangu mimi sasa napokaa.
Aha.
Sasa nikakumbuka funguo nimesahau, alafu na kama unavyojua bro, nilikwambia pale nipo busy sana. Kwa hiyo unapopata nafasi kama ile inabidi uitumie vizuri.
Unaitumia haswa.
Inabidi utumie vizuri. Sasa nikapiga hesabu nikaona leo bwana, na nilikuwa nishazoea miezi kama mitatu naenda miezi minne. Nikaona kwani ataniona bosi? Hawezi kuniona. Ngoja tu nikachukue funguo, maana hata nikimchukua ile mazingira lazima nitaonekana nao nyumbani tu. Sasa nyumbani nitakuingia naye vipi? Yaani kifupi mwanamke, nilikuwa na mwanamke wangu. Ikanibidi, yani ikanilazimu tu kurudi. Kwa hiyo nikawa nimsubiri, nisubiri nakuja kuchukua, kwa hiyo ikabidi nikachukue funguo. Kaka, kati nafungua ule mlango kuingia mle ndani. Yaani namshukuru Mungu tu sikuweza hata kuzimia au vipi. Yaani kwamba nilichokiona mle ndani nilipigwa na butwaa. Yaani nilikuta nimesimama. Yaani kwa kukadiria hata dakika 15 ndogo, robo saa ndogo. Yaani nimejikuta nimesimama tu naangalia hivi, nimeganda, nimeganda yani. Yaani nilichokiona pale. Bro, usimuone mtu anaendesha gari. Hela ngumu sana kaka, sikwambie mtu. Pesa, pesa kutafuta pesa. Tuishini maisha haya tunayoishi, turidhike na hali zetu, maana mambo mengine kaka, sikwambie mtu. Nilikutana na watu wawili, yani ile ni misukule, sema hivyo. Maana na mikucha inatoka midenda nywele, imevaa minguo meupe, yani nashukuru Mungu alinipa ustamilivu kwa siku ile. Yani kwa kibinadamu haraka haraka. Kama mtu hajapiga kelele basi mtu lazima azimie. Yani katika hivyo vitu viwili,
Vitu vya kutisha sana.
Au mtu anaweza ukawa hata chizi ukaweuka kwa kukiviona vitu kama vile. Namshukuru Mungu mimi kwa upande wangu alinisimamia. Nikajikuta nimeduaa. Hata funguo sikuchukua, nikatoka haraka nikafunga mlango. Natoka tu nje, bro ananipigia simu. Yule bosi wangu anapiga simu. Bro wangu umefanya nini sasa? Mpaka nikashangaa. Umefanya nini? Nilikwambia vipi? Kwa nini umerudi? Si nilikwambia
Au watu ambao wewe uliwakuta ambao umesema ni misukule, uliwakuta wanafanya nini? Labda wamekaa, wanacheza, wanafanya vitu gani? Yani umewakuta katika mazingira gani?
nilikuwa nimeficha ficha ila ngoja tu niongee. Kwa kuwa hata hivyo sawa, ngoja niongee. Nakwambia maisha mengine bro, watu tunapata dhambi sana. Yaani nilikuta wanakula ule unga ni wenyewe kwenye kiroba cha unga kile. Wanakula unga yani ile ni udenda, yani kwa jinsi walivyo udenda udenda minini nini. Mix kama na damdamu, ule unga ambao tunapimia wateja yani ndio unakuta wanakula kula ni mule. Yani ovyo ovyo yani vitu. Yaani unajua ni kwamba light uchafu. Yaani light kama kuna mtu mwingine anaona na angeenda kutangaza na hii yani nahisi yule brother angekuwa amefungiwa yani kabisa, hata duka lisingekuwepo. Ndio nasema sisi binadamu bwana tuna dhambi sana. Basi yule brother akabidi nikolomee sana. Simu akaniita, njoo. Maana alikuwa ametoka ameenda Kariakoo. Akaniambia njoo, kabidi niende. Kwenda kana sema sana yule brother. Na akaniambia kabisa nikachukua nguo zangu kwamba niondoke nyumbani. Kwa sababu sio mwaminifu. Na na hata kama nikiondoka kitakachonikuta simlaumu, ni juu yangu.
Usimlaumu.
Nikamwomba sana samahani, nikamwambia kaka, maisha yangu mimi sehemu ulionitoa unaijua, na nashukuru Mungu mpaka leo umenisaidia nimefikia stage hii. Mimi nilikuwa nimesahau funguo tu mle ndani. Nikapiga hesabu sasa, hata kama kupumzika muda huu nikienda kupumzika vipi nyumbani? Kwa hiyo kanibidi tu nikachukue. Na sikujua mimi kwa sababu gani umenikataza yaani kwa muda huo nisiingie mle. Nilikuwa si bado sielewa. Sio kwamba nilikuwa nimedharau kauli yako. Nimembeleza sana. Akanipa masharti kwamba sasa kwa sababu ushajua kinachoendelea, siri zake mawili, niseme nife, yani nitangaze kwa watu nife, yani na sio kufa kufa, nikisema kwa watu basi nakufa na mimi nakuwa msukule, au nimsaidie kwenye mambo yake, yani nimsaidie zaidi ninavyomsaidia kwenye mambo yake, yani kwenye utajiri wake anaoupata, yani namaanisha nimsaidie kwa kuwalisha wale na mahitaji mengine yoyote ya ushirikina shirikina ya kumuingizia yeye pesa.
Shajua siri zake,
Mimi kabla ya kufikiria bro, nilimjibu pale pale kwamba blaza, mimi nitakusaidia kwa chochote unachokitaka,
ila tu usife, usiwe msukule kama wao.
nisife nisiwe msukule kama wale. Na akaniambia kati ya wale wawili mmoja pia alikuwa mfanyakazi wake pale pale, alishai kukosea sharti kama mimi hivyo hivyo, ila yeye alisema kwa watu, kwa hiyo akawa ametoka nje ya maagano yao yeye na baina wao wawili. Mimi nikakubali kuwa msaidizi wake.
Msaidizi wake kwa maana ipi? Yani ukawa unafanya vitu vyake gani sasa pale kama msaidizi?
Maana yule brother alikuwa akifika, yani ikifika saa 6 vile viumbe vile usiku, vile viumbe vile ana mafuta fulani alikuwa anakuja anawapaka, ila kwa mtu mwingine huwezi ukaona.
Usiku ama mchana?
Kuna mafuta fulani anakuja anawapaka, na kuna baadhi ya siku yani inabidi anakata kucha, na wale viumbe sikufichi bro, yani unaweza ukakata kucha, simuona Alhamisi hizi, ikipita Alhamisi mbili tu kucha hizo nywele zenyewe zao zinawe kukua vibaya yani. Kwa ufupi kwa kufanya fanyia usafi ndio kazi ambayo alikuwa anaifanya. Na akaniambia kabisa kazi ile asilimia nyingi alikuwa anaifanya mke wake pia, hadi mke wake alikuwa anajua kumbe utajiri wake.
Okay.
Kwa hiyo kazi ile yote ikabidi nifanye mimi. Mimi sikuona usafi, kata kucha nini, yani kuwalisha, yani kuandaandaa.
Kwamba hiyo ya kuwafanyia kuwakata kucha, kuwalisha
Sikufichi brother, mimi sikuwa na kipingamizi, sikuwa na ajizi. Ikanibidi sasa nianze kila Alhamisi
kwa ajili ya kuogopa na wewe kufa au kuwa miongoni mwao.
kufa. Nikaogopa yani cha muhimu nilikuwa natetea mimi nisife uhai wangu. Na nikimfikiria mamangu pia nikaona na haina jinsi tu. Basi maisha yakawa yanaendelea vile. Sikufichi kaka. Nilifanya vile mpaka mwaka ukawa umeisha. Na sikuwahi kukosea tena sharti lolote la yule brother au kitu chochote wala kumkasirisha. Na yule brother alitokea kuniamini na kunipenda vibaya.
Alinifanya ni mmoja yani wa familia yake, yani kama ndugu yake. Moja yani mmoja familia yake. Brother akawa ananipenda sana. Ikawa sasa hivi ikifika stage sasa hata nikitaka yani sijataka hela, yani sijamwomba brother labda namba hela, kaza ananipa tu pesa.
Yaani baada ya kujua siri zake na ukawa umezitunza vizuri.
Nikaa nimezitunza vizuri na nafanya vyovyote ninavyotaka. Nikafikia stage mpaka siku nyingine namwambia mke wake kwamba kaa dukani hapo mdogo wangu twende hivi. Aenda kunitembeza tembeza baadhi ya maeneo kwa marafiki zake wengine. Yaani kwa jinsi tulivyokuwa tumeshibana sasa. Mpaka kuna siku nakumbuka alichukua gari yake tukaenda tumeenda kwa mama. Kwa mara ya kwanza baada ya mwaka kuisha hapa na miezi kama miwili. Tukawa tumeenda kumuona mama. Sasa tulivyorudi tumekaa kama mwezi hivi. Nikamwambia brother, kwa nini unafikiriaje kuhusu mama yangu? Na sasa hivi kidogo napata pata vihela nimchukue. Joka naye huko ananiambia atakubana. Atakubana utakuwa upo free. Wacha kule kule. Ila akiwa na shida yoyote sana utakuwa ananiambia kama wewe utakuwa umepungukiwa pesa itakuwa namtumia. Na vile vile namshukuru yule dada wa kule nilikuwa nimemwachia mama. Alikuwa ni mwaminifu pia. Alikuwa anatuzia vizuri mama yangu huko. Mama kwa akimisi kuongea na mimi, anamwambia tu dada nipigia, unaendeleaje? Unaendelea vizuri kidogo. Kuna kipindi fulani kama hali yake kama imerecover kwa maelezo ya mama kwenye simu. Hata sauti kidogo kama imebadilika. Kama mwezi hivi, ila baada ya pale hali yake vile vile ikarudi kama zamani. Na vile kidogo vilikuwepo. Kana namtumia dada mpeleke hospitali. Mpeleke hospitali kama anavyokuambia kipimwa, akieleweki cha maana anachoumwa kitu gani. Vile vile nikawa namtumia hela akamwambia mpeleke basi hata kwa upande wa pili kwa wataalamu. Baada sasa kuanza kuamini mambo fulani sasa.
Okay.
Peleke hata kwa mganga kienyeji kwanza angalia afya yake. Vile vile kwa waganga kule sasa sijui labda alikuwa anamtapeli tu. Alikuwa akimpeleka vile vile anasema ieleweki. Mwingine anamwambia sio labda tu katupiwa sio zongo sio nini, wanampa madawa. Mwingine anamwambia kabisa huyu bwana kapigwa na watu wafanya biashara wenzake walikuwa wanamuonea wivu sio hivi na hivi. Mwingine anakuambia yani mambo kibao hayaeleweki, story nyingi. Sawa basi kafanywa hivyo. Nataka shilingi ngapi? Pesa hiyo wanamtibia mtu apone. Kuna siku brother mwenyewe, bosi wangu mimi sasa. Maana nilikuwa nishaongea naye kuhusu mambo ya mama yangu na alishakwenda naye anajua mama yangu anavyoumwa. Kuna siku hiyo brother, kwa sababu tulikuwa tushaivana, akajikuta tu kwamba ndugu wangu leo siku kama leo Jumatano, kesho ilikuwa na Alhamisi nakumbuka. Ndugu wangu ukifunga nipigie simu. Sasa nilipofunga saa 7 ile azana tu nikafunga. Maana nilikuwa mtiifu sasa.
Unafuata sheria ipasavyo.
Yaani nikishaona hiyo Alhamisi, yani mimi funguo haitoki kwenye kipochi changu. Funguo muda wote, funguo yangu ipo. Sije nikasahau tena.
Lakini kwa muda huu sasa maisha yakawa yamebadilika, sasa unaishi vizuri, sio tena manyanyaso nini kama mwanzo.
Hapo manyanyaso akawa hamna.
Na kidogo pesa ukawa unapata.
Pesa nilikuwa napata kidogo, ilikuwa alhamdulillah. Na hata ile misuli misuli kama ile ya chimbo kule ikawa ishaanza kufutika kidogo, mafuta mafuta. Nilikuwa na nyama nyama kaka, usione hivi.
Okay.
Unajua hela bwana ilivyo. Basi siku hiyo akawa ameniita. Ukifunga njoo. Kweli nilipofunga saa 7 nimeenda nyumbani kwake, maana siku ile alikuwa nyumbani kwake. Maana bro sio duka hilo tu niko na maduka mengi unajua.
Lakini sasa hapo kwa hayo yote yaliokuwa yanaendelea mpaka hapo sasa, maanake kidogo kiumri nao ulikuwa umesogea sogea tayari, yani miaka imesogea ama ni hapo hapo bado mdogo sana?
Hapana, hapo umri ulikuwa unasogea. Hapo umri umeenda, maana ushafika miaka mingapi? Yaani hapo miaka imekatika.
Okay.
Nilikuwa ni kijana sasa najitambua ni kwamba na umri wangu. Nikwambia mpaka nilikuwa namiliki mpaka mwanamke. Yeah. Kwa hiyo kidogo umri ulikuwa umesogea. Basi kaka alivyoniita nimeenda. Kwenda pale, akaniambia mdogo wangu tumeishi vizuri kwa miaka mingi afu umekuwa kijana safi sana. Mtu mzuri yani kwamba hivyo damu zikawa zinaenda. Kama sasa mdogo wangu mimi nataka nikupe zawadi, zaidi nataka nikupe mimi. Nataka nimtibie, nataka kuna sehemu mamako nikuelekeze umpeleke, tumpeleke mamako tumtibie apone na naamini atapona. Maana nakumbuka kwamba nilikwambia niishaye kumwambia swala hilo kwamba kutibiwa. Akamwambia kaka nitashukuru sana. Nitashukuru sana ndio yani na kama kule ikihitajika pesa labda wewe utanilipia tu brother, mimi utakuwa unanikataa kidogo kidogo. Alikataa kabisa, akaniambia hamna mdogo wangu. Wewe sasa hivi ni ndugu yangu kabisa. Yaani ni ndugu yangu kabisa. Kwa hiyo mimi kufanya hivi sasa namfanyia mama yangu tu yule. Yule Ada kaka, asante sana kama ukifanya hivyo Mungu akubariki. Akasema basi sawa, Alhamisi ijayo atamtuma yule ndugu yangu nakwambia yule alisha kunichukua kule. Maana kazi yake ngondo zile zile na supply tu. Atamtuma yule basi aende akamchukue mamako aje naye. Basi sawa kaka. Kweli akaenda kumchukua. Muda kama saa 5 hivi, maana hapo umbali wako kutembea kama saa 3 tu ushafika. Ila kama saa 5 kule kama amekuja naye kafikia kwa brother kule Alhamisi. Kwa hiyo nimefika saa 7 Alhamisi ijayo, achana na hii ilikuwa ile ijayo. Kwa hiyo nimekwenda kwa brother nikamkuta mama. Nilifurahi sana siku ile, sikufichi. Nilifurahi sana kumuona mama yangu yani. Na nikaa naomba kweli kama sehemu tunaenda mama yangu apone. Kweli bwana. Tukapanga siku hiyo shemeji akabaki dukani pale. Sika tumetoka pale sasa. Akamba tupeleka Morogoro. Ifakara huko ndani ndani huko.
Kwa mtaalamu sasa.
Kwa mtaalamu. Kaka, uchawi upo. Uchawi? Uchawi upo bro. Kwanza sehemu tuliofika maana ni msituni. Sehemu tuliofika bro, yani hiyo sehemu yenyewe kwanza ni kwamba kwa mimi peke yangu ukiniambia niende hata kama mchana siendi.
Anatisha
Panavutisha. Sehemu tulipofika kwanza akasema tuge, yani si tunaenda kwa mfano sio tunaelekea huko. Tukifika hapo kuna sehemu tukifika na kwamba tunageuka, inabidi turudi kinyume nyume.
kuelekea kwa mganga.
Kwa mganga yani.
Yaani mnaenda mbele mkiwa mnaangalia nyuma.
Yaani na mnarudi yani kimgongo mgongo. Kwa tumetembea kama hatua kadhaa hivi. Tukaona kuna mtoto mdogo tu kaja katushtua yani kwamba nyinyi ndio kabisa sasa tugeuke. Kugeuka ndo kaongea naye, sio maneno gani kaongea na yule brother yule. Kwamba wao wanajuana. Ndo akatuelekeza kwamba njia tupiteni hivi. Tukachepuka pole kwa pole pole kwa pole. Yaani huko nasikia sauti sio fisi sio fisi. Yaani hapa eleweki eleweki. Ikasema mimi muone huko tunakwenda kwa mganga kweli? Mbona sehemu hazieleweki? Kweli mpaka akatufikisha kwa mganga tukawa tumefika pale.
Mpo watatu sasa hapo.
Hapo tupo watatu.
Na mama.
Mamangu nimemshikilia mdogo mdogo naondoka naye mpaka kufika kwa mganga. Mganga kama tumemuelezea pale hali halisi, mganga akawa anacheka tu. Sitamuelezea kwamba matatizo yalimkuta mamangu, akawa tunaangalia anacheka tu. Akawa vile vile anaongea naye kwa maana yule bosi wangu akawa anaelewana naye, sio mngeongea naye kilugha gani sijui. Na bosi naye kidogo anacheka. Akaniambia mdogo wangu, swala limeisha hili. Kashapona mamako. Nikaona sasa kama akipona mtamshukuru Mungu. Mamangu pale ndo kabidi aanze kutibiwa sasa.
Matibabu yakawa yameanza.
Matibabu akawa ameanza kwa upande wa mama. Ila bosi wangu mimi pale hakukaa. Kutufikisha akasema vile tu, sasa mimi hapa na dharura bidi niondoke. Nitakuja kuwaijia baadaye.
Yaani aliwaacha pale.
Maana mganga alisema maana tulienda muda ule sasa saa ngapi? Ile ilikuwa Ijumaa. Maana Alhamisi ndio alikuwa amefika, Ijumaa tukamwacha shemeji, tumefika pale kama saa 3 asubuhi. Mganga akasema hapa nyinyi mtaondoka kesho. Ila bosi aliondoka ibidi aje kunifuata mimi baadaye yani. Kwa sababu mimi peke yangu nisingeweza kurudi. Kwa hiyo ikabidi tukae pale. Mama akaanza kutibiwa. Kaanza kuogeshwa madawa pale majani majani. Pale kachinjwa kuku, yani kachinjwa kuku, unajua matibabu akawa yanaendelea matibabu ya. Si unajua wenyewe masuala kwa waganga. Akatibiwa tibiwa pale. Mara si kwenda makaburini. Fanya fanya dawa dawa zao pale. Mpaka ilipofika jioni bosi akaja kunichukua. Kabisa mama akaniambia mdogo wangu usijali, mama ipo sehemu salama hapa. Hapa atalala kesho mzima, yani kesho ukija hapa utakuta mamako mzima. Nikawa mimi siamini upande wangu, maana kama kule yule dada yule tulimwambia kwamba mpeleke kwa waganga, kashampeleka sana kwa waganga na hakuweza kupona. Kwa hiyo mimi moja kwa moja kwamba kuamini kwamba atapona ilikuwa ndogo, nilikuwa namuitikia tu kwa sababu ndo bosi wangu, afu nikaa namwachia Mungu swala lile.
Imani ilikuwa ndogo.
Kweli bwana kaka, tukaondoka sisi, tukawa tulimwacha mama. Kesho yake mimi sikuweza kurudi sasa, ikabidi niwe kazini dukani.
Okay.
Kwa bosi alipopiga simu akaja akamchukua mama kesho yake jioni, akarudi naye mpaka kwake. Nifanya kazi zangu pale.
Muda fulani nashangaa mke wake bosi anakuja na mama dukani. Mamangu anatembea mwenyewe yani fresh.
Alikuwa hawezi kutembea mwanzo.
Alikuwa anatembea lakini sasa yani mpaka mgonjwa mpaka umshikilie.
Kiugonjwa.
Yani mtu ambaye anaumwa ni kwamba na hapo nyuma kidogo ilikuwa afadhali yani. Tofauti na mara ya kwanza alivyokuwa anaumwaga miaka ya nyuma. Kwa sababu kuzuazua kwa waganga kidogo akanapata vinafuu nafuu ndo. Maana kwa kipindi nilikwambia kabisa alikuwa inuki kabisa yani. Alikuwa ni mtu wa kufanyiwa kila kitu. Kwa kama amepona kabisa yani ni mtu anaongea vizuri. Siku akaja da bro sikuficha yani mpaka nililia yani kwa furaha. Nililia sana kwa furaha. Shukuru sana Mungu. Na nilizidi kumpenda bosi wangu nikaona da kweli. Kawa mkombozi upande wangu. Kwa mama kama amekaa kama siku mbili tatu pale. Nikaa nimemfezefezea vihela na bosi nikamwomba tena hela ya mshahara, nikamkabidhi mama. Nikamwambia mama, hiyo tafanya mtaji wa mambo mengine. Nunua hata sabuni mamangu kakopesha. Achana na biashara ile ya zamani. Kopesha anza mdogo mdogo, mimi kwa nimekimeki hela hapa nitakuja kufungulia hata duka mama na wewe. Uuze hata vijora jora, mimi nikaenda jua Kariakoo pale Tandika wapi. Kichukua vijora vyangu 5,000 5,000. Kwa kule najua kijijini kwetu kule mama anapiga hata 15 15 kwa muda huo akili yangu nilikuwa nayo. Kweli bwana mamangu akashukuru pale. Alifurahi sana.
Kwa mara ya kwanza furaha ya mama hiyo.
Mamangu ni mamangu yule kipindi hicho mdogo mdogo namuona tena. Japokuwa alikuwa mwili si unajua mtu kutoka kuumwa mwili unaporomoka. Nikampa na 20,000 nikamwambia bwana hii inabidi umpelekee yule dada yule. Mpelekee kama zawadi. Au kuna vipi mpelekee 10,000, 10,000 nyingine mchukulie chukulie mazagazaga ya kula, mpelekee kama zawadi. Kweli mama siku hiyo kama amesafiri amerudi nyumbani.